Afrika, bara lenye utajiri mkubwa wa maliasili, historia, tamaduni na nguvu ya watu. Lakini je, ulimwengu ulijua ukubwa wake wa kweli au ulichorwa kwenye karatasi kwa kalamu za upotoshaji? Hii ni tmedia. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni. Wengi tunajiuliza maswali, kwa nini ramani ya zamani ya Afrika haitakiwi kutumiwa tena? Na haya ni majibu. Ramani maarufu iliyotumika kwa muda mrefu duniani ni ile ya Mercator Projection iliyotengenezwa na Gerardus Mercator mnamo mwaka 1569. Ingawa ilisaidia sana kwa urahisi wa safari za baharini, ilikuwa ni tatizo kubwa, kwani ilipotosha ukubwa halisi wa mabara, na maanisha hasa Afrika. Na hivi ndo jinsi ilivyopotosha. Afrika ilionekana ndogo sana kuliko ilivyo kweli. Nchi kama Greenland ambayo ni ndogo sana kiasili ilionekana karibu sawa na Afrika kwenye ramani hiyo, ilihali Afrika ni mara 14 kubwa zaidi ya Greenland. Ulaya ilionekana kubwa sana, lakini kwa uhalisia bara la Afrika linaweza kubeba China, Marekani, Ulaya Magharibi, India na Japan kwa pamoja ndani yake. Afrika si ndogo, ilifinyangwa na kalamu ya makusudi. Na hizi ni sababu za upotoshaji wa ramani za Afrika, ikiwemo mikakati ya ukoloni. Ramani ilionyesha Afrika ikiwa ndogo ilisaidia mataifa ya kikoloni kuimarisha wazo kuwa Afrika ni dhaifu na inayoweza kutawaliwa kirahisi. UONGO wa kisayansi na kisiasa. Ilibeba ujumbe wa ubaguzi na kujenga fikra potofu kuhusu nguvu za mabara mengine dhidi ya Afrika. Ukosefu wa elimu ya ramani kwa muda mrefu barani Afrika. Hili lilifanya watu wengi waamini ramani hizo bila kuuliza. Na hivi ndio inavyotakiwa kuonekana kwa sasa hivi. Ramani mpya kama Gall Peters Projection zinajaribu kuonyesha ukubwa wa ardhi kwa usahihi zaidi. Hapa Afrika huonekana katika ukubwa wake wa kweli, yani mkubwa wenye ushawishi na wenye heshima. Ni wakati wa kuichora upya historia kwa kalamu ya ukweli na wino wa uhuru. Ramani si mchoro tu, na kwa miongo mingi dunia iliichora Afrika kwa makusudi, lakini sasa ni muda wa kuitazama Afrika kwa macho ya ukweli, yani macho ya Afrika yenyewe. Ungependa tmedia iendelee kutoa makala zaidi? Basi endelea kucomment, kusubscribe, kushare pamoja na kulike ili uweze kupata simulizi zaidi kutokea hapa tmedia.